Na ndio maana tunakwambia kwamba hatuchezi ng'o, daima mbele nyuma mwiko.
Yes, ni Dimba la Michezo na nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo, kipindi kinachokupa updates zote za michezo na mfululizo wa michezo ya ligi ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania ambayo siku zote huwa nakuwa na mchambuzi pweza, lakini leo nina mgeni mwingine ambaye huyu kama anavyojieleza t-shirt yake imeandika hatuchezi ng'o.
Ng'o ya.
Huyu yeye anatambulika kwa jina la Mdoli wa Young Africans na huyu ni mdau mkubwa sana wa Yanga. Kila Yanga inapokwenda yeye ndio inakuwa ni kama zile identity za Yanga kutoka juu kwa mashabiki kule. Mdoli, karibu.
Asante, nashukuru sana.
Nikikuita Mdoli sijakosea?
Hujakosea mdoli, sio mdoli, tunamalizia mdoli Yanga.
Wa Yanga.
Kama unauona ule mdoli wa Yanga unacheza cheza, yani mimi ndo shughuli zangu.
Okay.
Mimi nadhani nikikuita Victor Costa Nyumba kama sijakukosea.
Sasa Nyumba alikuwa na historia kubwa sana kwenye soka hili zaidi ya Victor huyu ambaye ni Livingstone Victor mwenyewe, ambao hawaendani.
Ndio.
Nikikuuliza kwamba hatuchezi ng'o imeprintiwa kwenye t-shirt yako, ina maana gani?
Ina maana hii ukisema hatuchezi ina maana hatuchezi. Ukisema ng'o ina maana huo ni msisitizo. Yaani ng'o ndo yani umemaliza kabisa. Yani no ng'o kama yani naweza nikasema kama tela umetia end brake kwenye hozi na kwenye tela yenyewe. Yani ng'o.
Lakini kabla hatujaenda mbali, jana nimemsikia Magori, huyu yuko kwenye bodi ya ligi ya Tanzania. Yeye alisema nyie printini mnavyojua, nyie andikeni mnavyojua, wao wameshapanga tarehe. Bwana Mguto wameshapanga tarehe kwamba mtacheza na mtacheza. Unamwambiaje ukisikia kauli za kutoka kwa kiongozi wa bodi ya ligi kama huyo akisema kauli hizo?
Kwanza huyo mtu namba moja sisi hatuna imani naye, jambo la kwanza. Jambo la pili tunasema kwa Mguto anajisumbua. Yeye amepanga siku ya mchezo tarehe 15 kama sikosei, si ndivyo? Sasa hukumu ishatoka.
Hukumu gani ambayo wewe unaitegemea itoke?
Hukumu ambayo kwa sababu naikumbuka kwenye kipengele cha barua ya Simba wamesema hawaingizi timu mpaka Yanga apigwe faini kwa sababu yeye wao wamezuiliwa kufanya mazoezi. Sisi hatuchezi ng'o kwa sababu bado tunasubiria faini ya kwetu sisi, tumewazuia Simba kuto kufanya mazoezi wao.
Lakini unahisi hayo mambo yanazuia mchezo kuendelea?
Sio kwamba mimi nahisi hiyo ni propaganda tu, kwa sababu kwamba hata wao wenyewe mechi yao ya fainali walizungumzia kwamba wamefanyiwa hujuma kwa sababu makamu wa rais anatokea Morocco na rahisi sana wao kufanyiwa hujuma. Lakini na wakazungumza baadhi ya mashabiki wanasema haiwezekani kiongozi wa makamu wa rais tunasema kuwa na timu ya mpira. Wao wenyewe wanasahau hapa hapa Tanzania kuna mtu anaoitwa yule anaokalia yule tunamuita wenyewe. Kwa yule anaokalia ana timu yake. Hata mheshimiwa aliuliza kwamba nimeuliza anaokalia bwana timu gani, nikaambiwa yeye ni Kolo. Umeelewa? Lakini sasa wao wanakiuka na wanajisahau kuwa kwamba
Wewe una uhakika gani kwamba huyo anayekalia yeye ni Kolo?
uhakika upo na yani uhakika upo na ninao kwa sababu yeye ni Kolo, ushahidi upo.
Na ushahidi unao?
Yeye ni Kolo kwa sababu alikuwa kule Coast ni kielesha tu, lakini yeye ni Kolo kindaki ndaki. Yani hamna mjadala.
Sasa unahisi nyie msipocheza ligi inamalizikaje kwenu?
Itamalizika wanavyojua wao, kwa sababu kwamba wao walizuia mchezo, walitegemea sisi tunacheza nini, kwa sababu slogan ya Yanga wanasema daima mbele nyuma mwiko.
Nyuma?
Ina maana kwamba sisi tuna focus na ya mbele, swala la nyuma tena haiwezekani. Kwamba wao watatuambia kwamba kwa nini tarehe 8 mechi haikuchezwa, kwa sababu gani?
Yanga mmekuwa na nature ya kiita kiburi, sijui kama tutakuwa tumekosea, kwa sababu matukio ya mfululizo wa kusema kwamba Yanga wacheze na wasiingize timu wakati maandalizi yanakuwa yameshafanyika yanakuwa na series kidogo. Kwa mfano kuna mechi ile ambayo iliombwa kusogeza masaa mawili mbele kwa sababu kulikuwa na uongozi ambao ulitakiwa kuja uwanjani na haukufika, na nyinyi hamkucheza kweli.
Mimi nikisema kwamba Yanga wana kiburi, ukisema Yanga wana kiburi kwamba unatukosea heshima kidogo.
Unajua kwamba kuna kitu kimoja na kutolea mfano, hata askari wa barabarani anapofuata sheria anaonekana askari ana roho mbaya, sijui umenielewa. Lakini wanachotaka raia kwamba hao anapewa rushwa askari apokee, ndio onekana yule ni mtu mzuri. Anapofuata sheria na ni moja kwa moja askari wetu wa Tanzania wanafuata sheria na wanapata zahama kubwa na kelele kwamba inaonekana kwamba hawa wana roho mbaya. Na ndio maana hata Yanga kwamba anapofuata sheria na kanuni anaonekana yule ana kiburi, kwa sababu tunajua wewe ni mtu wa soka kwamba unapo mechi inatakiwa igairishwe muda wa masaa mangapi kabla,
Masaa 8 kabla kuendelea.
nani alifika?
Lakini walitoa taarifa ilikuwa saa 6 ile kabla ya masaa yale ya kufika uwanjani kufika. Walitoa taarifa saa 6 na nyie mlitakiwa mcheze. Kwa mfano ile mechi ya ambayo ilitakiwa ichezwe jioni wakaisogeza masaa 2, ilikuwa ni masaa 6 mbele kabla ya nyie kucheza.
Kwamba ilikuwa saa 6, tupige hesabu kuanzia saa 6 mpaka saa 12 ni masaa 6.
Mpaka saa 12. Masaa 6.
Masaa 6 ilikuwa hayatoshi kwa sababu kwamba ratiba zote zinakuwa kwenye attendance. Wao walikuwa hawajui kuanzia labda siku 5 nyuma, walikuwa hawajui kama kuna mtu anakuja.
Walikuwa wanajua, lakini ratiba zikiingiliana mnaweza mkakubali.
Ehe, sasa ndo hapo tunapozungumza kwamba hatuna imani na bodi ya ligi, kwa sababu hilo sema walijua, neno ulijua hilo alipo, kwamba kila kitu kipo kwenye attendance, kwamba huyu ataenda hapa, atakwenda hapa, huyu atakuja hapa, atakuja hapa. Na timu za mpira kuhusu vyakula, ku maintain mchezo, kila kitu vipo kwenye attendance. Inatakiwa mchezaji hale chakula hiki mpaka muda fulani, ina maana atakopo amekizi kuingia mchezoni, si ndo maana yake? Unaposogeza masaa lisali moja mbele au masaa mawili, unakuwapo mwalimu ushampotezea timing yake. Na ndio maana kama unakumbuka mechi ya nani ya NBC nani CRDB kwamba walisogeza baada ya siku 5 mbele au 6 walisogeza mechi bana, ilikuwapo tarehe 6 wakaongeza wakaweka tarehe 7 kama sikosei. Umeelewa kwamba walikopo wale walikopo hapo makini. Sasa hii mechi siku ya mchezo ndo wanasogeza ile, wanasogeza mbele.
Ndio wanasogeza mbele.
Je, unajua kwamba watu waliokuwa kambini tayari washavunja kambi? Sasa inabidi unalazimisha tena walipe waendelee kukaa. Hiyo inakuwa haiwezekani.
Nikirejea mchezo wa juzi wa Simba ambayo sidhani kama inakuhusu, lakini Simba Sports Club na Singida ambao watu wanasemaga ni wadogo zenu au ni ndugu zenu.
Ndio
Niliambiwa alipigwa mtu wa Singida, washabiki wa Berkane wakaumia. Wewe ni moja kati ya mshabiki ambaye siamini kama uliombea mema klabu ya Simba, lakini kwa namna moja au nyingine matokeo ya Singida na Simba yalikuathiri. Uamuzi wa ule mchezo wewe uliupa asilimia ngapi?
mechi ipi ya fainali ya juzi?
Mechi ya juzi ya Singida na Simba Sports Club.
Ya juzi ndo kama tunavyozungumza. Mechi ya juzi kama tunavyozungumza kati ya Berkane na Simba, mashabiki wa Simba walilalamika kwamba makamu wa rais wa Berkane ndio mmiliki wa ile timu, na ndio maana inafikia kwamba Berkane wamebebwa kwa kifupi. Sijui umeelewa. Na ndio kama unavyoona baina nani Singida na Simba, tunajua kwamba kiongozi wa ile nani wa Simba yupo kule anokalia. Sijui umenielewa?
Lakini sisi hatuna uhakika kama huyo ni kiongozi
Ehe. Hauna uhakika wewe, mimi ninao uhakika kwamba anaokalia naye ndi kiongozi kule. Sasa kwamba kuanzia waamuzi wote wa ule mchezo wanafata maelekezo na anokalia. Sasa huwezi ukadauti na
Lakini maelekezo ambayo hayana uhakika. Lakini pia Young Africans huyo amewahi kunufaika na matukio ya uamuzi ambayo yanatokea.
amefanya nasema labda anaweza ukanieleza kwamba amenufaika kwenye kipengele kwenye mechi ipi, labda kati ya mechi ya Simba na Yanga au mechi ipi? Kwa
Mechi tu zote za ligi, kuna baadhi ya mechi ambazo Young Africans naye ananufaika na kuteleza kwa mwamuzi kama ilivyotokea juzi.
kuteleza penati 3.
Kwani zilikataliwa penalty 3?
Ameteleza penati 3 Simba na Singida, penati 3. Wachambuzi wenyewe wa media fulani walikuwa wanachambua, wanasema penati zote zipo clear kabisa.
Clear.
Sasa unateleza mara 3.
Kwa hiyo tunasema yale yalikuwa ni maagizo.
Yale ni maagizo she wangu. Yale ni maagizo, ni clear kabisa, kwa sababu huwezi kusema eti umeteleza mara 3. Tunazungumza vipi?
Wanasema ujinga wakati wa kwenda, wakati wa kurudi.
Sio wakati wa kurudi.
Sasa ina maana mara tatu.
Lakini kuna kadi pia ambayo ingetoka nyekundu pale kwa mchezaji wa Singida Black Star, lakini haikwenda.
Of course uko sahihi. Na kadi ilikuwa inatoka wapi? Kwa sababu kwamba kulikuwepo na mtu wa mwisho kule. Ndatakiwa itoke kadi nyekundu vile vile. Kwa sababu kulikuwepo natakiwa penalti na kadi nyekundu. Si ndio manake? Ina maana walikuwa wote wacheze pungufu. Kama nataka tuzungumze kwa swala hili hapo.
Yeah.
Ehe, sasa niambie lingine labda uliona wewe kwenye kama Simba hawajabebwa na viongozi wa mpira wa pale hawajafuata maelekezo na anokalia.
Anayekalia huyo sijajua kama sisi tunamjua, lakini ni nani huyo?
Anokalia mwenyewe, anokalia kiti. Wewe jua anokalia.
Anayekalia kiti ambaye ni kiongozi wa mpira na Simba.
Kiongozi wa mpira wa Simba, ye anokalia.
Ni kiongozi wa mpira lakini pia ni wa Simba.
Ni wa Simba anaokalia.
Sawa, basi tuangazie kwanza kwenye mechi ambazo zimebakia za Young Africans, ambapo Young Africans amebakiwa na mechi tatu.
Mbili
Sawa, lakini kwenye kalenda zinaonekana ziko tatu ambazo mojawapo ni mechi ya Dodoma, lakini pia ni mechi ya Polisi
ya mwisho hiyo.
ya Tanzania Prison ambayo ni mechi itachezwa Mbeya kule, si ndio?
Ya mwisho hiyo.
Lakini mechi ya tatu ambayo kiratiba imepelekwa tarehe 15 ya Simba Sports Club pamoja na Yanga, ambayo hiyo ilitakiwa kuchezwa tarehe 8, lakini kwa kashikashi ambazo zilitokea hapa na pale tumepeleka Juni 15. Katika hizi mechi tatu ambazo zimebaki, unahisi ni mechi gani ambayo Young Africans anatakiwa ihofie zaidi?
Simba ndo atuhofie sisi. Sio Yanga tumuhofie yeye au timu yote tuihofie. Hapana. Kwa sababu kwamba Yanga muda na wakati wote ukimwamsha. Sisi kama tutaamua tumegomea mchezo wa tarehe 15 hatuchezi, lakini kama tunaamua muda na wakati wote Simba hatoki, wallahi wa billahi nakwambia.
Wana Elie Mpanzu ambaye yuko kwenye moto sasa hivi, alafu kuna Mutale SGR, kuna Fabrice Ngoma, wote wako kwenye fomu nzuri na wamekuonyesha kiwango kizuri sana kwenye mchezo wao wa mwisho wa kimataifa wa fainali, lakini pia mchezo wa juzi na Singida Black Star wamekuwa kwenye kiwango bora. Unahisi wewe bado unaendelea kujigamba kwamba utawasumbua?
Elie Mpanzu tarehe 8 alikuwepo hakuwepo?
Tarehe 8 alikuwepo
Kwa nini walisema hawachezi?
kwa sababu mliwazuia kufanya mazoezi.
Katika Simba na Yanga nani mwenye uwanja wa mazoezi?
Mwenye uwanja ni upi sasa? Wa taifa ni uwanja wa serikali.
Mwenye uwanja wa kufanya mazoezi.
Uwanja wa kufanya mazoezi, uwanja ulikuwa ni wa serikali, lakini kwa muda huo ulikuwa unatumika na Young Africans kama mwenyeji.
Uwanja mwenye uwanja wa kufanyia mazoezi baina ya Simba na Yanga, nani mwenye uwanja wa kufanyia mazoezi?
Wote wana viwanja.
Wote wana viwanja.
Yeah.
Sasa kwa nini mechi moja kufanya mazoezi siku moja wewe ikupoteze kucheza? Mimi nakwambia kuna mchezaji mmoja Simon Msuva, ni rafiki yangu sana. Alikaa hapa Dar es Salaam kuendesha kesi yake takriban naweza nikasema hata miezi 4 5. Nilimuuliza Simon Msuva, leo hii kama mechi itakuwepo utacheza? Akanambia muda na wakati wote mimi nipo fiti, muda na wakati wote, hata mechi yote, hata mechi ya taifa mimi nacheza na nakichafua. Na nakumbuka aliitwa akaenda kucheza na akakichafua.
Akaenda kucheza kweli.
Sasa Msuva yupo karibu takriban miezi 4 anaendesha kesi yake na kaitwa timu ya taifa kacheza. Wewe upo kambini takriban sijui wiki, kila siku tuseme siku moja.
Kila siku. Lakini sheria za mpira zinasemaje?
Ehe. Unajua kuna kanuni na kuna tabia ya Simba na Yanga. Tokea miaka hiyo ya nyuma Simba na Yanga, akiwa mwenyeji Yanga, Simba haendi kufanya mazoezi. Akiwa mwenyeji Simba, Yanga haendi. Na ndio maana kama unakumbuka kauli ya meneja uwanja alizungumza kwamba mimi sijapewa taarifa kwamba kuna timu ya Simba inakuja kufanya mazoezi. Kwa nini? Alichukulia tabia ndio ile ile, hawa hawaji. Sijui umenielewa? Sasa kwa nini useme kwamba sisi hatuchezi kwa sababu hatujafanya mazoezi siku moja, aliyakuwa wewe una uwanja Bunju?
Sasa hiyo ni tabia, kanuni za mpira.
Kanuni za mpira. Kanuni za mpira wanazungumza kwamba timu moja ikimzuia mwenzie ipigwe faini. Kweli si kweli?
Lakini tunakubaliana kwamba kumzuia mwingine kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo ni kosa.
Ni kosa. Na unapigwa faini, mchezo unaendelea.
Mchezo unaendelea.
Kwa nini mabonsa wa Yanga walienda kuwazuia watu wa Simba kufanya mazoezi?
Kwa nini? Na ukizungumza swala la kwa nini kwamba sisi ishazuiliwa pale. Sisi ishazuiliwa kwa sababu hili jambo limetokea kwa upande wa pili na tunajua anaokalia yeye ndo mwenye mamlaka pale, ndo hii sasa hivi linatangazika. Lakini sisi tushazuiliwa pale. Tumezuiliwa nani uwanja wa Isamuhyo pale. Tunatoka moja nani bila bila. Tumezuiliwa pale. Hilo swala halizungumziki.
Lakini hamjapeleka malalamiko, wao walipeleka malalamiko.
Malalamiko. Swala la malalamiko hayo, kila kitu kilalamika ndo kwa sababu anaokalia apokei. Wewe unafikiri Yanga wajinga walivyopeleka kule kasi moja kwa moja? Yanga wana akili timamu kwa sababu wamejua vipi kwamba tunapeleka barua kule, tukipeleka huku wataipuuzia ionekane kwamba muda umepita, watatoa majibu yao kama hivi tarehe 10 nani tarehe 15. Ukilalamika kupeleka barua kule unaambiwa muda umeisha. Yanga walichofanya wameandika barua kupeleka kule, wanajua kwamba wamekosea. Sasa wameambiwa rudini huko, alafu baadaye muje. Yaani kule wameenda kuacha mlango wazi.
Alafu wanaambiwa warudi.
Alafu warudi huku. Huku sasa tunacheza huku. Ikitokea matokeo yoyote huku sisi ndio tunaenda kule. Na ndio maana tunakwambia kwamba hatuchezi ng'o, daima mbele nyuma mwiko.
Hamchezi na mnategemea mpate kombe.
Yaani sisi hatuchezi. Kama atawapa anaokalia atawapa nani kombe anaowajua. Sisi tunachukua lile la ndani tunazunguka nalo. Tunazunguka nalo. Mwenyekiti wa wasemaji kazungumza hivyo. Ali Kamwe anakuambia kwamba wanangu msiwe na wasiwasi. Hili kombe kama hawataki kutogea kombe letu na wamepanga wape wao kombe wanaotaka. Sisi tunachukua lile lilokuwa ndani ndio tunatembea nalo kwa paredi. Ubaya ubwege, sio ubaya ubwela, hapa ubaya ubwege.
Ubaya ubwege.
Tunatembea nalo hivi. Tunatembea nalo barabarani.
Lakini mwisho wa siku mimi naamini kwenye busara za mpira zile, mwenzio akiteleza haumkati mkono akaondoka nao, unausafisha alafu maisha mengine yanaendelea. Nilidhani Young Africans wangerudi mezani na mechi ichezwe.
Hivi hebu kwamba ulizani, labda nikwambie kwa nini Yanga tutumie busara? Kwa nini hivi, kwa nini ni Yanga? Kwa sababu hili neno busara kwa nini natumika kwa Yanga tu peke yake? Busara itaka itumike siku ile ambayo ya mchezo tarehe 8. Itumike busara. Jamani, mmezuiliwa kufanya mazoezi. Bana, itumike busara mcheze.
Kulikuwa na matukio baadhi ambayo kwenye barua ile ya TFF waliainisha. Kulikuwa na dalili za rushwa, lakini pia na uvunjifu wa amani. Ndio maana mechi ilizuiwa na sheria inasema kama kutakuwa na uvunjifu wa amani mechi inaruhusiwa kuahirishwa. Na kulikuwa na dalili za uvunjifu wa amani.
Labda nikuulize tu kwamba kulikuwa na dalili za
uvunjifu wa amani
na dalili za
rushwa.
Hukumu imeshatoka?
Bado haijatoka, lakini kwa sababu mlienda CAS na CAS wakasema hili jambo lirudi Tanzania, tunaashumu kama limeisha.
Sasa kwamba je, turudi Tanzania na Yanga washapeleka barua, wamejibu mpaka sasa hivi?
Haijajibiwa.
Haijajibiwa. Na kwa nini haijajibiwa unapanga siku ya mchezo? Hivi hukumu, labda nikutolee mfano mmoja. Hii nyumba ipo mahakamani na kesi bado inaendelea, isiuzwe. Lakini sasa anatokea mtu mwingine anakuja anaitangaza kuuza. Itakuwa iko kisheria?
Hapana.
Sio sahihi. Sasa kesi bado inaendelea, huku kuna viashiria vya rushwa. Umeelewa? Unajua hili neno viashiria vya rushwa vinatengenezwa tu propaganda, lakini hakuna sheria vya rushwa, ili kutengeneza mazingira tu. Hii yote kutengeneza mazingira, huyu Kolo abebe kombe. Mimi nakueleza.
Unahisi kuna mtu ambaye anapanga
anatengenezwa mazingira ni Kolo, kwa sababu haiwezekani tuambie viashiria vya rushwa. Viashiria vya rushwa kama ilikuwa ni kweli, itakuwa kwamba Yanga na Tabora
Ndio kulikuwa na viashiria vya rushwa.
Kwamba kwa maelezo ya kiongozi wa Tabora. Unakumbuka alituambia kwamba kipa namba 2 tumemsimamisha kwa sababu kuna message zinaingia, si umeelewa? Anatumiwa pesa na timu pinzani ili achie mechi. Kama ulisikia nadhani.
Nilisikia.
Ulisikia. Sasa hile ndio ilitakiwa kwamba mchezo usimamishwe kwa sababu kulikuwa kuna viashiria vya rushwa. Na mbona imeendelea kuchezwa?
Lakini yenyewe kulikuwa na uvunjifu wa amani pia, sababu zilikuwa zaidi ya 1 2 3.
Uvunjifu wa amani ulikuwepo mechi ya kimataifa fainali, watu mashabiki wenzetu wamepigwa. Ule ndio ulikuwa uvunjifu wa amani. Umesikia kuna mtu amepigwa pale?
Hapana.
Mtu amenusu kufa pale, mtu anamwagika damu muda wote. Mechi ya fainali ya juzi, ya majuzi ile. Ule ndio ulikuwa uvunjifu wa amani. Na uvunjifu wa amani kwamba msemaji wao alizungumza, je, mchague kwamba tunazika Kisutu au tunazika Ukuu.
Lakini Simba walitoa
Ule ndio uvunjifu wa amani. Ile mazungumzo yake tu peke yake, ule ni uvunjifu wa amani. Itakiwa yeye afungiwe au apigwe faini. Yale masomo mazungumzo ya kimpira.
Lakini walitoa taarifa mapema Simba Sports Club kwamba hii shughuli ni ya kwao. Hawataki mgeni yoyote wa klabu yoyote kutoka Tanzania bara aende akashuhudie mechi yao. Lakini wale wakaenda moja kwa moja na jezi za Young Africans.
Unajua kuna kitu kimoja tunazungumza kwamba unapozungumza hiyo unategemea unazungumza eneo gani na wapi. Sisi wote wewe mwenyewe unajua kwamba Zanzibar wana utamaduni wao. Hamna Usimba, hauna Uyanga, kuna wanachanganyika.
Wote wanakaa pamoja.
Sijui umenielewa. Sasa unapozungumza eneo la kule, sasa kama unalazimisha msuli kwa dela. Wale swala hilo hawalijui, wao wapo kisports zaidi. Wewe angalia hata marefali wao kule na huku tofauti. Wale swala tano hawachukui maelekezo, sio ufanyaje, chukua hiki. Wale wamenyooka hivi. Sijui umenielewa. Sasa unatangaza sehemu kule ambako kule wenyewe kwamba wao wana utamaduni wao. Hawana Usimba, hawana Uyanga. Sasa hilo kitu ni kitu wapi na wapi? Unakumbuka hapa mmoja alipigwa yule wanamuita Mo wa Simba yule. Alikuwa anadai si bilioni 1 alipwe. Media kibao zilikuwa zinazungumza, wanatambua sijui huyo sio uzalendo sio nini, na ile ilikuwa mechi yetu sisi ya kimataifa na Waarabu tumetoka 0-0 pale. Sisi tunasafiri na watu kibao wa Simba, kina Mchome kina nani, tunazunguka nao kila sehemu. Ushawahi kusikia amepigwa?
Na hamna shida. Hapana.
Sasa wao si wamelichokoza, sisi tunamaliza. Na huku si wamezuia mchezo, sisi na sisi tunamaliza.
Lakini
Tunazungumza tena, hatuchezi ngo.
Basi hiyo ni kauli ya mdoli wa Yanga, mdoli Yanga mwenyewe anasema hawachezi ng'o, na mimi ni nani nipingane naye?
Ndio.
Tunashukuru sana kwa kuwa nasi siku ya leo, na tumeburudika sana na uchambuzi wa klabu yako ambavyo unaichambua mwenyewe. Mpaka wakati mwingine tutakuomba uje tena utupe madini.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Uchambuzi wa